Ila kwa haki ya kulitamka. Usivamie tu kwamba huyu ana pesa, huyu ana cheo, huyu ni mtoto wa bosi fulani. Hapana, utakuwa umekwenda wrong. Cha msingi ni kuangalia ili tamko ni amana yako, unampa nani akuwekee amana yako? Amana hii hakuna ambaye anaweza kuitunza isipokuwa ni mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Ni mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardhauna khulqahu wa dina fazawijuhu. Kwa hiyo ni mtu mcha Mungu. Moja kwa moja anasema kwamba hakikisha mtoto wako wewe mwenyewe binafsi ukitaka kuolewa, au wewe mzazi, uwe mwanamke uwe mwanamume, ukitaka kumuozesha mtoto wako, muozeshe mtu ambaye ni mcha Mungu, kwa sababu akimpenda mwanao atamtukuza, atamuheshimu, atampa raha. Lakini akimchukia hatomdhalilisha na hatomdhulumu. Huyu ndiyo mtu muaminifu wa kumpa tamko lako ambalo ni amana yako. Mpe mtu ambaye ni mcha Mungu. Jamani, mimi sina maneno mengi. Radio Imaan bado ipo, kipindi chetu cha familia kipo, nazidi kutabasamu. TV Imaan yaja, utapata mambo zaidi na zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nataka nijipime urefu mimi na wewe kutokana na maneno yako. Unafika kwenye bega. Maneno matamu mazuri yenye kuelimisha na kunusuru ndoa kutoharibika zinatoka kwa Baba Kriwasha. Allah akumiminie rehma yake, akupe msamaha wake, akujalie miongoni mwa wale watakao kwenda kupata wanawake wengi peponi.
Amin, amin, amin.
Asante sana. Baba Kriwasha anaondoka, namkaribisha mwalimu wetu Sheikh Mselem bin Ali. Wakati hivyo yeye akija, napenda kutoa tangazo kwa wale ambao wana masanduku ya pesa wanaochangisha. Tunaomba masanduku yote yarudi. Baada ya hapo utaratibu mwingine unaendelea. Sheikh Mselem bin Ali. Najua mimi siwezi kusema sana kwa Sheikh Mselem, mwalimu wangu. Maiki hii karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo sina nafasi nzuri ya kuzungumza, nimeambiwa nije hapa kuwasalimia na nitoe nasaha tu labda moja, kwa sababu na dakika 5 na kutokana na uzoefu siwezi kutumia dakika 5 kwa kuongea. Lakini napenda kuzungumza au kukumbusha hapa jambo moja muhimu sana, jambo ambalo tumelikosa na ndio ikawa sababu ya kudhalilika kiasi tulichodhalilika. Tumekosa kutekeleza wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba kama alivyotuhusia katika Qur'ani kwenye sura ya 3 aya nambari 102. Amesema katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tafsiri ya aya ni kwamba enyi mlioamini, mcheni Mungu kiasi anachostahiki na wala msife ila katika hali ya kuwa mmo kwenye itikadi ya Uislamu. Ni aya ambayo ina maelezo marefu, lakini kwa sababu ya ufinyu wa wakati nitashindwa kuitolea maelezo, ila ni wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi waumini, na katika sharia wasia una nguvu zaidi kuliko amri. Allah alichohusia kila mu'min atengeneze utaratibu wa kuishi kwenye maisha ya takwa, na takwa ni ile tabia nzuri ya mwenendo mzima wa maisha ya mtu iliyofuatana na utaratibu aliyoutaka Mwenyezi Mungu Muumbaji. Sayyidina Ali radhiallahu anhu aliulizwa kuhusu takwa, akatoa definition ya takwa kama ifuatavyo. Alisema, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalili wal-amalu bitanzili waridha bilqalili wal-istidadu liyaumi rahili. Ucha Mungu ni mjumuiko wa mambo manne ya kitabia. Kwanza, mtu mcha Mungu awe na tabia ya kumuogopa huyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo muumini katika maisha yake yote anatakiwa aelewe Mungu ni nani na yeye muumini ni nani na wana uhusiano gani kati yake na Mola wake mpaka aweze kuishi katika ridhaa ya huyo Mungu wake. Kwa hiyo awe anamuogopa kwa sababu atamuadhibu kila atakayekosea na atampa manufaa kila atakayepatia. Kwa hiyo mtu aishi kwa tahadhari kwamba afanye itakiwavyo na aepuke kufanya isivyotakiwa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili linalojenga takwa, al-amalu bitanzili. Anatakiwa mcha Mungu afanye mambo yake kwa mujibu wa maelekezo yaliyoteremshwa kutoka kwa Muumbaji. Dunia ina mambo mengi na sisi wanadamu ndiyo tulioimiliki dunia. Watu wana mifumo yao ya maisha, wana tamaduni tofauti, lakini na Uislamu nao ni mila. Uislamu una utamaduni wake. Kwa hiyo kila ambalo linamhusu mtu katika maisha, dini imelizungumzia. Hasa analotakiwa kufanya mumin linatakiwa liwe limo katika mwongozo ulioteremshwa. Atakapoweza jambo hili, mwanadamu mumin atakuwa ni mcha Mungu, anayoyafanya yakubaliane na maagizo ya wahi. Na la tatu linalojenga takwa, aridha bil qalili, ni mtu kuridhika na kidogo katika machumi yake. Haina maana kuwa watu wote wawe masikini, lakini hapa panachungwa kwamba taratibu za mtu kujitafutia mapato zinaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fuata taratibu, ujue unachokitafuta umekipata na kukimiliki kwa njia ya halali, na uridhike utakachokipata baada ya kujitahidi. Usiruhusu kuingiza kwenye mapato yako machumo ambayo yatakuwa hayakufuata utaratibu wa haramu, ingawaje fursa za haramu zitakuwa zipo ambazo kwazo unaweza ukapata mapato zaidi. Allah atakukasirikia. Kwa hiyo jitahidi uchume kwa njia ya halali na uweze kuiwaradhi kwa hicho utakachokichuma. Na la nne linalojenga takwa ni al-istidadu liyaumi rahili. Kila muumini mcha Mungu anatakiwa ajielewe kwamba kipindi chake cha kukaa duniani ni kidogo sana, na kwa bahati mbaya hakuna yoyote kati yetu anayeelewa ni muda gani kabakisha wa kuishi. Ukiulizwa umebakisha siku ngapi za kuishi, au ni wiki ngapi, au miezi mingapi, au miaka mingapi, huwezi kujua jawabu ya suala hilo. Kwa hiyo muumini mcha Mungu anatakiwa aishi katika mazingira ambayo yeye kajiweka tayari, ikimtokezea safari yake ya kwenda akhera awe kaondoka vizuri, anakokwenda awiwe radhi, atakuwa ni mtu aliyefanikiwa sana. Kwa hiyo haya ili yawe ni mwenendo wa maisha katika jamii ya watu yanahitaji usimamizi, na kwa sababu ya kutaka watu wapate usimamizi ndo zinafanywa jitihada angalau za kukusanya Waislamu wenye mwenendo mmoja wawe na utaratibu unaofanana. Tulikuwa hatuna vyombo vya habari, kwa hiyo kila mmoja alikuwa anafanya Uislamu kwa mujibu wa mila ya kwao alipozaliwa na kiwango cha elimu cha watu wake au wazee wake pale kwao. Kwa hiyo mashehe wakawa ni wengi, wakafanya Hii dini ni kama fani ya usanii, kila mmoja na kilabu yake na chama chake na mashabiki wake. Tunahitaji sasa kufanya mabadiliko kidogo na mapinduzi ya kiitikadi ili tuwafanye waumini waelewe mwenendo halisi wa maisha na waweze kuwa na utaratibu wa kupandisha viwango vya imani yao na taa yao kwa Mola wao. Kwa hivyo tunasisitizwa sana tuelewe, mtu yeyote mwenye uwezo wa kutoa mchango wake katika jambo la kheri kama hili la chombo cha habari, manufaa yanayopatikanwa kwa kazi hii na yeye inakuwa imo hisa yake. Zuri lolote litakalofanywa na Radio Imaan au TV Imaan likaleta faida kwa jamii, walioshiriki kufanikisha zuri hilo wana ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe Muislamu, kutoa chako ulichonacho ukadhamini chombo hiki ambacho kina faida kubwa kwa umma wa Kiislamu, umewekeza mahala ambapo unapata ujira endelevu madam hiki chombo ulichowekeza kitakuwa bado kinafanya kazi. Na haya yote yanategemewa kuwa na uzito katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Kwa hiyo usidharau ulichonacho. Shekhe wangu hapa MC Juma Mmanga alipokea baadhi ya michango akasema 10,000 inashinda milioni 10. Na haya si maneno yake, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipigisha michango siku moja na wakachangia watu wenye uwezo mkubwa kwa uwezo wao, lakini wengine wenye uwezo mdogo, mtu akaja na dirham moja. Hasa mwenye dirham moja akachekwa sana na watu, kwa nini katoa kidogo, kitasaidia nini? Mtume akampandisha chati aliyotoa dirham moja, akasema dirham moja hii imeshinda dirham 100,000. Kwa sababu aliyeleta dirham moja ndo umiliki wake mzima, pato lake lote katoa. Mwingine atakuwa ana milioni 100 analeta hapa 50,000, halafu huku rohoni kanuna, kakasirika, hata Mungu anaichukia sadaka yake. Kwa hiyo kila mwenye chake kwa mujibu wa uwezo wake achangie kwenye jambo hili la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Endelea tu hapo hapo. Kinyanyuka hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeona watu kwa shauku wamekwisha anza kuingia.
Yangu Juma Mmanga, ama hakika meseji zinaendelea kufurika katika simu zetu, katika simu ya mwenyekiti wa The Islamic Foundation Al-Akh Arif Nahdi, pamoja na simu yangu na simu ya baadhi ya wahusika. Ndugu zangu Waislamu, na matangazo ya Waislamu ambao kuna vidume kama 7 leo wamevunja rekodi. Naomba musikilize kwa makini. Kabla ya kuwataja hawa vidume, Hayatu Ulamai Almuslimin, kamati ya wanawachuoni wa Tanzania, kwa niaba ya katibu na kwa niaba ya mwenyekiti Al-Sheikh Al-Allama Suleiman Amran Kilemile, haia nayo haikuwa nyuma, wameichangia TV Imaan shilingi milioni 1.
Takbir!
Bila ya kumsahau ndugu yetu Dr. Abdul Karim Mambo Swale, yeye ndiye aliyejitolea kuchapisha kalenda hizi ambazo leo hii zimesambazwa katika uwanja huu wa Taifa kwa gharama ya shilingi milioni 20. Takbir! Ndugu zangu, kabla ya kuwataja hawa vidume, maana hawataki kujulikana kwa majina, lakini tutataja vitendo vyao. Watangazaji wote wa Radio Imaan mnatakiwa muje hapa kushotoni kwangu, kwa sababu mtapewa fursa ya sekunde moja moja kuwasalimia Waislamu, kwa sababu Waislamu wanalalamika sana, wanasema tunataka kuwaona mmoja mmoja kwa sura, kwani tunawasikia kwa sauti. Watangazaji wote wa Radio Imaan wasogee wakae kushotoni kwangu ili wapate nafasi ya kuwasalimia Waislamu na Waislamu wapate kuwaona. Waislamu naona sasa uwanja unaanza kuchafuka, kila mmoja anatoka katika eneo lake na anakuja kuizingira jukwaa kuu ambalo wamekaa mashehe zetu na viongozi wetu. Tunaomba tutulie, tubaki hapo hapo tulipo. Mimi sasa nitaanza kutaja maajabu ya leo. Imam Hanbal, naomba unisikilize popote pale ulipo. Na watu wa Arusha, watu wa Arusha mnasema mlichangisha zaidi ya milioni 600 na kuendelea, mkaona Dar es Salaam mtawafunika, lakini mimi siku zote napenda kukwambia Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama, kama huamini muulize mama, na shahidi wa yote haya ni Saidi Mwema, tena yupo Dodoma, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Waislamu wa Dar es Salaam, ndugu yangu mashekhe pamoja na makamu wa kwanza urais wa Zanzibar, vidume saba, sikilizeni wanasemaje. Kuna kidume kajitokeza ameichangia TV Imaan milioni 30. Sasa bado takbiri ndo zinahitajika, hasa kwa sababu katika hawa waliobaki sita, huyu ni cha mtoto. Fikiria ikiwa yeye cha mtoto, hao wanaofuata wamechangia kiasi gani? Ama kweli mashekhe wa Dar es Salaam mmetubeba Waislamu wa Dar es Salaam na kuibeba hasa TV yetu ya Kiislamu. Anayefuatia kwa mchango katika vidume hawa amechangia milioni 50. Allahu Akbar. Huyo naye cha mtoto, huyo naye cha mtoto. Waislamu tunaomba turudi nyuma, rudini katika maeneo yenu. Wameamua kuvunja rekodi katika uwanja huu mpya kabisa wa taifa. Tumesema wa kwanza ametoa milioni 30, wa pili ametoa milioni 50. Nikasema wote hawa ni cha mtoto. Akaja watatu, yeye ametoa milioni 70. Wa milioni 70 naye cha mtoto. Kuna vidume wamempiku zaidi. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun fastabiqul khairat. Hivi ndivyo wanavyoshindania kheri Waislamu wa Tanzania. Kidume cha nne yeye ametoa milioni 100 keshi bila ya longolongo. Kidume cha tano naye akasema lazima ngoma iwe draw, naye akatoa milioni 100 keshi kabisa. Kidume cha sita naye ametoa milioni 100. Takbir! Sasa wa saba akasema kwa sababu namba 7 ni witri, lazima niwapige bao wote. Yeye ametoa milioni 150.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Mimi namwachia ndugu yangu Juma Mmanga ili aweze kumkaribisha ndugu yetu kiongozi wetu aweze kutunadia hii asali yetu, na tusimwangushe na tukauangusha Uislamu. Atokee kidume leo hii ndo ainunue hata kwa milioni 100. Usiangalie wewe uzito wa asali, angalia uzito wa kile ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah na mtume wake.
Asante sana Sheikh Nurdin Kishki kwa heshima na taadhima kubwa, nikiwa kama mwendesha shughuli hii ya leo, Maalim Seif Sharif Hamad, sikusudii kukunyang'anya madaraka yako, lakini nakuita hapa Kwa heshima na taadhima, kama Muislamu mwenzangu, uje uniuzie asali yangu hii hapa. Tafadhali Maalim. Sheikh Kishki, naomba mic. Mwenyekiti pande. Maalim Seif, hii ni asali lita 10. Lita 10 hizi zimeletwa na Muislamu mmoja, kaja hapa anataka ziuzwe.
Naam.
Najua thamani ya asali hii ni ndogo, lakini Waislamu watainunua kwa gharama kubwa.
Naam.
Fadhal, maiki hii iuze unavyotaka wewe kuiuza.
Naam.
Hata ukiuza shilingi 1 basi mimi niko radhi, lakini mimi nataka uniuzie asali yake. Thamani yake sijui mimi. Fadhal.
Asalamu alaikum. Watukufu wa Islam,
Nyanyua
watukufu wa Islam, lita 10 za asali zipo. Sasa yoyote yule ambaye ataanza kutia bei basi anakaribishwa. Yoyote yule ambaye ataanza, nani ataanza? Lita 10 za asali. Haya, 100,000 huyo, 200,000 wa pili huyo, 200,000, 200,000, 200,000, 300,000. Kule naona mkono kule, 300,000, 300,000, 300,000. Nani? 500,000, 500,000, 700,000, 700,000. Haya jamani, 700,000,
Milioni 2.
2,000,000, 2,000,000. Changia, changia, 2,000,000, 2,000,000, 2,000,000, 2,000,000, 2,000,000, 2,000,000. Top, 2,000,000. Asante, asante.
Jazakallahu khair.
Asante. Asante sana Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuniuzia zaidi ya thamani. Mimi nilikuwa bei yake sijui. Tunaomba jamani, magoli msichezee. Jamani, magoli msichezee. Kina mama, baada ya kumaliza Maalim Basale, sehemu yenu ya kuchangia itakuwa ni ile pale. Basale, fali tafadhali Sheikh. Maalim Ali Basale yeye ndo anakuja kutoa nasaha zake za mwisho. Baada ya hapo, kwa upande wa nasaha, tutaruhusu baadhi ya viongozi wetu waondoke. Sasa itakuwa ni zamu yetu watangazaji. Kama unataka raha, basi iko kwetu watangazaji hapa inshallah. Maalim Basale, fadhali. Takbir! Bado sivyo ambavyo nataka tumkaribishe mwalimu wetu. Kunja ngumi, tikisa mkono, kohoa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir! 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 Maalim Basale, fadhali. Sikae kwa hivi.
Ala. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeahidi na sasa tunatimiza. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu zanguni, alipopanda mgeni rasmi wa shughuli hii,
Mgeni rasmi ni wewe. Ni wewe.
makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa
Panda juu, panda juu sikia. Maalim, mgeni rasmi hakuna.
Maalim Seif Sharifu Hamadi, alimtaja mmoja katika walimu wakubwa kule Zanzibar, marehemu Sayyid Omar Abdallah maarufu Mwinyi Baraka. Mimi nataka kukoti yale aliyoyasema, halafu tuyatie katika mnasaba huu. Yeye safari moja tulipokuwa Teacher Training College aliombwa aseme chochote juu ya Uislamu. Bado aliyoyasema yapo masikioni mwangu. Alisema, Islam is not a religion in the sense religions are normally understood. Islam is a complete code of life which is eternal in its application and universal in its approach. Anasema Uislamu si dini kama dini zilivyozoeleka kufasirika. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha which is eternal in its application. The word eternal means everlasting without an end. Ni mfumo endelevu usiokuwa na mwisho, kwa maana ya kwamba mfumo huu hautaweza kuexpire muda wa kuwa mwanadamu yupo katika ulimwengu huu. And universal in its approach, maana yake na unamfaa kimataifa kila yule aliye mwanadamu.
Waandikie majina ya watangazaji.
Sasa mfumo huu unakwenda na wakati. Ukatazama ndani ya Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmekuwa umma bora katika nyimati zilitolewa kwa ajili ya watu. Kwa nini? Mnaamrisha mema na kukataza maovu. Unapoamrisha mema msikitini tu na kukataza maovu msikitini tu, utakuwa wewe umejiwekea wigo. Lakini utakapokataza mema au utakapokataza mabaya na kuamrisha mema katika eneo lililokuwa pana kabisa, utakuwa umetekeleza ule ubora wa umma huu kwa kiwango kikubwa. Sasa leo maendeleo ya sayansi na teknolojia yanatuonesha kwamba tuna eneo kubwa zaidi la kuamrisha mema na kukataza maovu. Na Mwenyezi Mungu akasema, waltakun minkum ummat yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, liwepo miongoni mwenu kundi ambalo linatangaza. Utangazaji leo umebadilika, badala ya kuwa utangazaji wa magazeti, badala ya kuwa utangazaji wa radio, sasa ni utangazaji wa televisheni. Na Mheshimiwa Maalim Seif alisema kauli ya Waingereza inayosema A picture speaks a thousand words. Picha inazungumza maneno 1000. Wewe ukikaa kitako useme maneno 1000 mpaka muda gani? Lakini picha inaweza kukupa maneno 1000 kwa kuangalia tu. Ndugu zanguni, kuwa na televisheni haidhuru, kama alivyosema shehe wa mkoa wa Dar es Salaam wa BAKWATA kwamba tumechelewa maana miaka 50, lakini anasema kwa kweli bado hatujachelewa, na kweli bado hatujachelewa. Hii iwe ndiyo television ya kwanza, lakini iwe ni kufungua mlango inshallah. Tena tusemeni inshallah, inshallah, na nyingine 11 ziwe ziko njiani zinakuja. Na hilo linawezekana wakati ambapo Waislamu tutakuwa tuna nini? Umoja. Kitu kikubwa ni nini? Kila la Waislamu, kila la Waislamu basi linatafutiwa Waislamu kugawanywa, kila la Waislamu na kila zuri la Waislamu, vyombo vya habari, iwe ni gazeti, iwe ni radio, iwe ni television, halilitangazi madam ni zuri. Lakini likiwa ni baya nalo la Waislamu au wenyewe wana majina ya Kiislamu, basi litakuzwa hilo na litatangazwa na litawekwa katika kurasa za mbele kabisa. Tukiwa na chombo chetu wenyewe tutaondosha hayo, tutaeleza yale mazuri yetu ili watu wayajue na waweze kuyaiga na kuyafuata. Amezungumza Maalim Seif, sijui kama mlikuwa mkimsikiliza sawa sawa. Anasema Uislamu ndio ulioleta maendeleo ya mwanadamu katika ulimwengu, ndio dini ambayo inamfaa mwanadamu katika maisha haya. Maneno kama hayo amewahi kusema mmoja katika wasomi wakubwa wa Uingereza. Yeye ameandika kitabu katika mwaka 1935 akakiita Genuine Islam, Uislamu ulio wa kweli, kwa sababu unaweza ukaukuta Uislamu feki. Huyu ni Lord Bernard Shaw. Yeye katika kitabu chake hicho alisema, if any religion had the chance to rule over England, nay Europe, in the next 100 years, it could be Islam. Kama kuna dini yoyote inayoweza kutawala Europe, na sio Europe tu, kutawala, alisema kutawala Uingereza, na akasema si Uingereza tu, lakini Europe yote, basi dini hiyo katika miaka 100 ijayo itakuwa ni dini ya Uislamu. 1935 mpaka sasa hivi more than 70 ngapi years. Leo inaonekana kwamba Uislamu kwa kweli ndio dini ambayo inafanya nini? Yule Michael H. Hart, Marekani, ana digrii 4 za chuo kikuu. Yeye alifanya research juu ya watu 100 bora ulimwenguni, akawapanga kwa rank, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa 100. Basi Nabii Musa alayhi salatu wassalam amefanya miujiza mikubwa sana, ameipiga bahari ikapandika pande mbili, akapita yeye na wafuasi wake, na Farao Firauni alipopita akaangamizwa. Na yamo haya ya mwili wa Farao kuwekwa kule katika museum, yamo ndani ya Qur'ani. Ameyazungumza Maurice Bucaille katika kitabu chake cha Kifaransa La Bible, le Quran et Science.
Mungu amesema kumwambia Farao siku ile, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Leo Firauni roho tunachukua, lakini tutakiokoa kiwiliwili chako ili ije iwe ishara kwa watakaokuja baada yako. Kiwiliwili chake kiko museum kule Misri. Musa aliyefanya miujiza hiyo kapewa nafasi ya 16. Yeye huyo aliyoandika kitabu hicho ni Mkristo, hapana shaka anampenda Bwana Yesu. Uzalendo ulimshinda, amempa nafasi ya tatu. Na Qur'ani ishasema kwamba hata mitume wanapitana, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hivyo huyu ambaye aliyekuja akaandika yeye, huyu ni mtume daraja yake 16, huyu ya tatu anatekeleza yale yale yaliyoandikwa ndani ya Qur'ani. Nafasi ya tatu akampa Bwana Yesu, nafasi ya pili akampa mwanafizikia, mwana science Isaac Newton. Nafasi ya kwanza akampa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mtume amemshinda mwanasayansi wa karne hizi Isaac Newton. Haya ni mambo ambayo tukiwa nayo televisheni yetu tutayaonesha. Halafu akaona mimi kumweka Muhammad aongoze orodha ya watu walio bora ulimwenguni, wasomi wenzangu wa Ulaya watanielewa. Akaona hamuelewi, akasema maneno yafuatayo katika kitabu chake. Akasema, my choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential person may surprise some readers and may be questioned by others, but he was the only man in history who was supremely successful on both religious and secular level. Huyo ndo Muhammad. Anasema my choice of Muhammad, chaguo langu la kuwaacha wengine wote nikamchagua Muhammad to lead, kuongoza the list, orodha of the world's most influential person, ya watu mashuhuri sana ulimwenguni, may surprise some readers, huenda ikawashangaza wasomi, baadhi ya wasomi wa kitabu hichi, and may be questioned by others, na huwa na wengine wakahoji hasa hujapata wa kumweka kuongoza ila Muhammad. Akasema but, and should be a big but.
Arusha, Imam Hanbal anasema sisi hatutokubali. Inavyoonekana watu wa Dar es Salaam wanaweza kufikisha bilioni 1. Anasema anaomba aje hapa. Watu wa Arusha wameshamtumia message, anataka kuja kuwasilisha message ya watu wa Arusha na wao wamechangia kiasi gani. Lakini kuna jambo ambalo sina budi kuliweka wazi. Pesa zote hizi ambazo tumezisikia, milioni 30, 50, 70, 100, 100, 100 mpaka 150, si kwamba tunazo hapa mkononi, bali vidume wameahidi na watatoa. Asije mtu akadhani kwamba hapa leo imebadilika kuwa benki. Pesa tulizokuwa nazo hapa ni chache, lakini zilizoahidiwa na watu makini tunaowakubali na kuwaamini na cheki ndizo tulizokuwa nazo. Juma Mmanga.
Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Nurdin Kishki mgeni Maalim Seif alikuwa anataka kuondoka kwa mujibu wa ratiba, lakini kashindwa kuondoka hapa. Anasema haiwezekani aondoke wakati hawa vijana wamesimama hapa. Ana maana kwamba anataka kusikia watangazaji wa Radio Imaan FM wanafanya nini na wameandaa nini hapa. Matano, simama juu. Mmeliona bonge la mtu? Mmeliona bonge la mtu? Mmeliona bonge la mtu? Hebu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Na mimi naitwa Muhammad Matano na nimepatiwa jukumu tu la kuweza kuwatambulisha kwenu na vile vile pia kwa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ambaye kwamba tupo naye hapa. Labda vijana muunge laini moja ndefu tu hapa ili makamu wa rais aweze kuwasalimia. Naam, Mheshimiwa, kuanzia kutoka kwa Sheikh aliweza kuvaa kanzu na kofia nyeupe. Huyu ndio anaitwa Jafar Amir Mponda. Jafar Amir Mponda ana kipindi cha afya ya jamii, ana kipindi cha jicho la faraja na vipindi vingine. Na katika TV Imaan insha Allah atakuwa na kipindi kinaitwa Jafar on the Move. Kipindi hiki kwa ajili yake ni kuweza kuzunguka kila mikoa kwa ajili ya kuweza kuangalia matatizo ya mikoa 26 au 30 ambayo kwa tunatarajia kuwa nayo Tanzania. Jafar, tunakuomba msalimie mzee. Naam, na anayefuatia ndio fundi mitambo wetu ambaye kwamba ametuwezesha Radio Imaan kuwa katika takriban asilimia 85 ya Tanzania, na vile vile ambavyo kwamba anatupeleka katika televisheni satellite, Muhammad Maembe. Anayefuatia ni Uchuli Chikela ambaye kwamba yupo katika dawati la habari. Anayefuatia anaitwa Sheikh Saleh Budi ambaye kwamba yupo katika mapokezi. Anayefuatia anaitwa Rashid Matesa, huyu ndio anayetengeneza matangazo, advertisements, jingles, promotions and everything. Anayefuatia anaitwa Muhammad Yombe, ndio anapeleka wa flagship breakfast show Kidokezo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Anayefuatia anaitwa Mubarak Wazir wa Kilindi, namba ama Mr Question 1, anapeleka kipindi cha Adhau kwa Shauk. Anayefuatia ni ndugu yetu Kasim Limo mwenye kuendesha kipindi cha mashairi katika Radio Imaan, na atakuwa na kipindi cha Busati la Kiswahili.
Ndio amiri wa watangazaji.
Na anayefuatia ni Detective Abdurrahman Baloz ambaye kwamba anaandaa kipindi cha Ijue Sheria katika Radio Imaan. Mwanakwetu nyumbani Ishaka Kihemba ndio anayekuja kusalimia hivi sasa,
Ali jirani anaitwa na mali
na vile vile tungependa kumwona bosi wetu Ali Ajirani hapa mbele kwa ajili ya kumsalimia Maalim Seif. Anayefuatia ni kijana wetu wa kamera Salim Muhammad Salim. Huyu ni kijana wa Mwanza, kaja kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kuweza kukuza TV Imaan. Anayefuatia ni correspondent wetu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Abdullahi Masawe, mwenyewe anamuita kijana wa Kichaga aliacha biashara akashika dini. Alafu anayefuatia ni kijana mdogo Said Haji ambaye kwamba ni cameraman wetu. TV Imaan tunajivunia watu kama hawa. Kwa hivyo hawa, hii ndio unaiona mbele yako mheshimiwa, ndio timu ya TV Imaan na Radio Imaan inshallah. Shukran sana. Naam, bila kumsahau kiongozi wetu Amir wa watangazaji jopo la Waislamu katika Tanzania, Mheshimiwa Juma Mmanga. Shukran sana. Ningependa kuregesha kipaza sauti kwa kiongozi.
Sheikh Nurdin Kishki baba.
Naam, huyu ndio kijana wetu Ahmad Bawazir. Na vile vile pia nafikiri umemuona kijana wetu Abdurrahman Muhina, maarufu tunamuita Babie Wana, Babie Sheghele, Babie Kiriwasha, amekwamba analinda ndoa zetu wengi sana. Shukran sana Sheikh. Tuko naye pia CEO wetu, Chief Executive Officer, ambaye for the time being yuko up and down kwa ajili ya maandalizi mengine, lakini pia amejihisi raha sana kuwa na sisi hapa. Shukran sana.
Asante, asante bonge la jitu kwa utambulisho huo. Eh? Watangazaji, Jafari Mponda ananiambia watangazaji wana neno moja tu. Hebu tuambie neno moja. Jafari Mponda.
Bwana ndio mie. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah. Wa alaikum salam.
Naam, kwa niaba ya watangazaji wenzangu wote, timu ambayo mnaiona imeahidi kuchangia Television Imaan shilingi za Kitanzania milioni 5.
Takbir.
Hilo ndilo ambalo limetumwa na wenzangu kusema. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nurdin Kishki, Kipaza sauti ni chako Sheikh Nurdin Kishki. Kwanza salimiana na Maalim Sheikh kwanza.
Rudi nyuma wote hapa, rudi nyuma. Sasa unakataa kurudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu. Basi kwa idhnillah, kwa imani ya Allah rudi nyuma Sheikh. Inshallah mtamuona Sheikh. Mtamuona Sheikh wote mtamuona inshallah. Inshallah turudi nyuma bwana, turudi nyuma. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu turudi nyuma bwana.
Haya muda ushawadia. Jamani. Haya. Ndio.
Shekere yuko upande huu, yuko upande ule kule.